Leo nataka nikwambie hivi kwamba maisha yako yana kila kitu unachokihitaji ila wewe hujagundua. Woga, wasiwasi, kukata tamaa, kuogopa ndo vitu pekee ambavyo vinakunyima kile kitu ambacho ni haki yako ila unaogopa. Ni cha kwako ila unaogopa. Nataka nikwambie hivi kwamba inapofikia level unamwogopa mpenzi wako, ina maana unamtengenezea hali yake yeye kuanza kukupuuza, kuanza kukudharau, kuanza kukuona mtu ambaye ni wa kawaida. Woga wako utamfanya mpenzi wako akudharau. Woga wako utamfanya mpenzi wako aanze kukupuuza. Woga wako utamfanya mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano aanze kukuona wewe si kitu. Lazima ifikie level kwamba uondoe ile watu we call victim mentality. Nikiwa na maana gani? Ukiwa na victim mentality, kila chochote hapa duniani utaona wewe huna bahati ya kukipata. Mpenzi sahihi huna bahati, utajiri huna bahati, mafanikio huna bahati, chochote kizuri yani unahisi wewe hujaumbika kukipata. Lakini leo nataka nikwambie hivi kwamba wewe una haki ya kuwa na mpenzi sahihi, una haki ya kumpata mtu sahihi, una haki ya kuishi maisha ya furaha, una haki ya kutajirika, kufanikiwa na kuwa mtu yeyote unayemhitaji. Inawezekana imefikia hatua kwamba chochote kinachotokea ni kwa sababu wewe umebadilisha ile nguvu ulionayo ya kutajirika, kufanikiwa, kumiliki mpenzi sahihi, basi umejiona wewe huwezi. Yale yale unayoyawaza ndo yameanza kuteka akili yako, kuteka fikra zako na yakatengeneza mazingira. Kile chochote unachokiwaza kwa sasa ndo hicho hicho kinachotengeneza mazingira kwenye maisha yako. Unawaza mema, utapata mema. Unawaza mabaya, utapata mabaya. Unawaza kukataliwa, utakataliwa. Utawaza kupendwa, utapendwa. Unawaza kufanikiwa, utafanikiwa. Unawaza kufeli, utafeli. Unawaza kuwa mtu mkuu, utakuwa mtu mkuu. Unawaza kuwa mtu anayeshika mkia, utakuwa mtu anayeshika mkia. Leo badilisha jinsi unavyojiona. Leo ukibadilisha jinsi unavyojiona, hata kila anayekuona anakuona wewe ni bora, wa thamani na unastahili kupata kilicho bora. Lakini leo ukianza kujiona wewe ni dhaifu, mnyonge, hufai, umekata tamaa, hauna mwelekeo, mambo mabaya yatakuandama kila mahali. Maisha yako, mvuto umejificha kwenye kile unachokiona na unachokisimamia kwenye maisha. Ukiwa hausimamii mambo mazuri, mambo ya thamani, hujioni wa thamani, mvuto wako utapotea na kila mtu atakudharau, kila mmoja atakuonea na kila mtu sahihi kwenye maisha atakukimbia. Lakini leo ukianza kujiona ni bora, wa thamani, ukaanza kusimama bila woga, bila wasiwasi, bila kuteteleka kwamba yes mimi. Sasa watu kwa nini wengi wanajishusha? Anaona mimi sina pesa, anaona mimi nimekataliwa, anaona mimi nimezaliwa kwenye familia maskini, anaona mimi labda ni mtu wa kawaida tu. Hapana, wewe sio mtu wa kawaida, ila ule ukawaida ulionao ni kwa sababu wewe umejitengenezea, na ile thamani unayoiona kwa mwingine kwa sababu wewe umemtengenezea thamani. Lakini kumbe una uwezo na wewe kujipa thamani zaidi ya yule unayemuona, na ukijipa thamani kuanzia leo, kila yeyote anayekuona atakuona wa thamani. Unachotakiwa ni nini? Ni kuleta tabia zinazofaa kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni nini? Ni kuanza kubadili mtazamo wako kwenye maisha. Unachotakiwa ni nini? Ni kuanza kujiona ni mtu mshindi hata kama muda mwingine ulishindwa. Kujiona mtu usiye na matatizo hata kama unapitia changamoto. Kujiona mtu ambaye umepona moyo wako hata kama unavuja damu. Maisha yako, kile unachokiona kwa sasa ukakisimamia, kitabadilisha kila kitu kilichoumiza moyo wako, kitaondoka na utabaki na kile unachokisimamia kwa sasa. Matatizo yanayokupata kwa sababu umesimama kwenye matatizo. Changamoto unazozipata kwa sababu umesimamia changamoto na ukazipa tiketi ya kuongoza maisha yako. Leo sema ex wangu aliko hatolala, hatosinzia, atarudi usiku wa leo, atarudi mchana wa leo, atarudi siku ya leo. Pesa iliyopotea kwenye maisha yangu lazima irudi, na kila aliye nidhulumu lazima anitajirishe, Atume pesa yangu. Kwa hiyo chochote unachokihitaji, haijalishi ni pesa, haijalishi ni mpenzi, haijalishi ni maisha mazuri, unayapata, unayo kwenye mikono yako, unayo kwenye ulimi wako. Leo anza kutamka chochote unachokihitaji, kitakuandama usiku na mchana. Inawezekana imefikia hatua kwamba unachoka, unakata tamaa, unajiona mnyonge, unajiona mdhaifu. Hapana, wewe una kila kitu unachokihitaji na mambo mazuri lazima ya kuandame msimu huu. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. See you shining like a star. Thank you for watching.